Yaani unaimba chenye unafanya. Swagger from head to toe, drip drip, iko lit.
Yes, exactly.
Karibu sana to Bomba la Sanaa. Welcome.
Thank you, thank you so much.
We're so happy to have you here.
Nashukuru pia mimi.
Lakini drip drip, Shadi shoe game. Shoe game iko lit lit lit.
Thank you, thank you manze.
Tupande juu pole pole. Eh? Niambie hii look kama si 10 over 10.
You can imagine, eh? You can imagine. Hata tuache kuimagine, ni ukweli iko hivyo.
Ehe, iko hivyo, iko hivyo.
Lakini pia unakaa fiti, unajua yako pia ni swaga.
Look safi.
Sasa sikwambie yani.
Ssaru, nani anakudress?
Mimi actually na dress wangu na watu different. I work with Kilo Kilo Creatives, pia ni mastylist wangu.
All right.
I work with Mugweru Stores, na work na Juju's Closet. Yeah, niko na partner na wasee wengi tu, so kuniona hivi pia kuna wasee wengi wako involved.
Wako nyuma hiyo.
Yeah.
So kuna ile design una prefer ama we ile wamekudress ndo unapita nayo?
Mi uselect vitu taste yangu, nitafutiwe kitu yenye mi mwenyewe napenda. Alafu wajua kama mtu ni designer, pia yeye mwenyewe anajuanga. Akikuona hivi anajua huyu akivaa kitu fulani kitakaa vizuri kwa set fulani, unajua. So pia wao huchangia. Saa zingine ananiambia hapana, usivae hiyo, toa hiyo biker short, vaa trouser. Toa hiyo nini, vaa hii, unajua. So ideas zao zote kabla nikuja hapa anauliza, niko na jacket fulani nivae na kiatu gani? Iko hivyo, ehe.
Hey, yote swaga na inaingia. Ssaru, tuambie background yako, umegrow mtaa gani, mziki uliingia vipi?
Manze jo. Mi nimegrow, some part of my life nimegrow Coast, Taita Taveta County, place inaitwa Maungu.
Ehe, watu wa Taita Taveta wako presented.
I tell you, I am a Taita in fact.
All right.
Shout out to my Taita people. Yeah, alafu pia some part of it pia nimegrow ya Nairobi, Kayole. So yeah, nimesomea huko Coast, but pia nilikuja kumaliza shule huku. Sasa ndio hapo ndio hii tabia ikaanza.
Na ulijua like from the word go ulikuwa unajua mi nataka kufanya mziki ama ulikuwa na dreams zingine?
Okay, nilikuwa natamani kufanya music nikimaliza shule, but sikukuanga nimeiwekea hope ile sana juu nilikuwa najua hiyo time ilikuwanga ngumu kupenya, unaona? But sasa Gengeton nikakujanga sasa. Sasa Gengeton ikaanza kuvuma vuma. I think venye ilikuja pia ili create platform kwa wasee wengi sana. So yeah, mi bahati yangu nzuri, Mungu wangu aliamka na mimi. Siku moja tu nilirecord tu freestyle. Nilimaliza shule 2018. Nikakaa 2019, so 2019 ikienda kuisha time kama hizi tu November hapo October. Nikarekodingi tu freestyle. Hiyo ni after nimechochwa na best yangu akiniambia, oh manzee wewe ni mkali sijui nini.
Unaweza.
Nikaekeleanga tu simu kwa dirisha, nikarecord freestyle, nikaipost status. Manzee kuamka najikuta mimi ni celeb.
Hey, usha make it.
So yeah, I was not ready, sikukuwa ready, but mipango ya Mungu ni mengi, unajua. So yeah, mi niliingia na tu nayo na ilikuwa opportunity fiti juu hiyo time yenye hizo vitu zote zikihappen, sikuwa najua, sikukuanga sure nataka kufanya nini na life yangu kwanza, unajua.
Kweli kweli.
So yeah, ili ni kama Mungu alikuwa anajua tu huyu hata hawai jua atafanya nini na maisha. Akaletanga usanii. Akaleta usanii in between. So yeah, imekuwa, it has been such a journey. Haijakuwa, sijaisema ati imekuwa refu, it's been a year sahi.
And tunajaribu.
Haijakuwa refu sana, lakini najua itakuwa refu, tuendelea wajua.
Kweli kweli.
So yeah, imekuwa tu na lessons mingi. I have learned a lot. Nimejua vitu vingi ambavyo sikuwa najua. And vingine ni vibaya, vingine si vizuri, lakini unajua at the end of the day bado ni lessons tu zote. Experiences mingi nimepitia pia zimenifundisha, nimekutana na wasee, unajua watu kaa nyinyi, unajua kama si usanii singekuwa hapa, umenikalisha hapa, unajua.
Kweli kweli.
So yeah, usanii by the way imeniokolea sana, sita kudanganya, imeniokolea.
Sana.
Juu sahi wa hata kama ningeenda campus sijui ningekuwa nasomea nini.
Wako wengi ambao hawajui campus wanataka kusoma nini. So.
Wa, by the way, sijui kama ningekuwa na, sijui ningekuwa na, lakini ni grace ya God. Naweza sema ni grace ya God juu level yenye nimefika na miaka yangu sikuwa imagine, sikuwa ilala nikaamka nikasema ati wewe utakuwa celeb by 18.
True.
Unaona?
Yeah.
Na mimi hata uceleb ilini hit at 17. Hata sijafika 18. So yani ni kitu inanibamba sana pia kwa sababu ina inspire wasee wengi. Unajua kuna wasee wa young huku nje labda hata niseme wako tu venye mimi nilikuwa labda.
Kweli.
Sorry, before uendelee, umesema celeb ilikuhit at a very young age, 17.
Yeah.
Na imagine 17, huyu ni mtu ako form 3. Uliweza kuhandle aje?
Okay, 17 mi nilikuwa nishamaliza shule hata. Okay, ni kitu nilishtukizia tu, lakini sasa pia mi kwenye nimetoka si watu mchele mchele, unajua? Kwetu yani watu ni mashupavu kivyao, kila mtu yani ni mstrong kivyake, unajua? Alafu background yenye mimi nimetoka ili ni force kukuwa mtough. So ikikuja uselebi ikikuja, as in challenges mingi, especially kwanza juu mimi ni dem ka fresher, unajua tu venye wao treatiwa huku ndani.
Kweli. Sio kurahisi.
But yeah, siku rahisi, but kwangu naweza sema ilikuwa a bit easier kidogo because sikukuwa solo. I had a team, nilikuwa na work na my bros were there, tukaform tu team tu, tukaanza tu kufanya job, unajua. So yeah, kabla ukuja na intentions zako, ukuja DM una replyiwa na bro mwenzako.
Ai, inauma, inauma.
Hawajuangi, by the way.
Ehe.
Hawajuangi, walikuwa wanajuanga tu ni Ssaru tuna deal na yeye, lakini chini ya maji mabronjes ndo wana flat huko.
Ehe. Ni mabro. Ssaru, usifanye boy child hivyo.
Lakini unajua ilinisaidia because I had enough time to focus on what I want. Unajua?
Okay.
Sina time ya kusoma ma DMs. Oh, guy, mtu fulani amenitext nini, unajua hayo mambo sasa.
I get it.
Yani mimi nilikuwa na limited time ya social media na enough time ya kufocus na music zangu. So management yangu ilinisaidia sana. Alafu pia nashukuru sana because mafans wangu wali come through. Wali come through design yenye as in unajua we ni kama mtu, unajua mi nilikuwanga actually nilikuwanga nimejidharau, nikasema hiyo idea ya kurecord freestyle nilipewangwa na Motif. Sasa nikajiulizanga surely sasa hata mi hakuna hata mtu anajua. Sasa hiyo hata niko Facebook peke yake, siko Twitter, Instagram wala nini, yani niko tu hapo. Sasa najiuliza surely sasa hata nikapost freestyle sasa hii nani hata anataka kusikia? Nilikalianga hiyo idea for like I don't know 2 or 3 weeks. But nasemanga pia Mungu alifanya nikalie tu na sababu zake, unajua?
Kweli.
So yeah, venye nilitoa freestyle ndio hivyo ilifanya nilishtuka, by the way, si uongo, nilishtukanga. Na mka asubuhi naambiwa tu na wasee, sasa unajua tuna trend Twitter. Sina hata account. Hata siwezi ingia nijiconfirm.
Unatrendaje? Sina hata account.
Na mbona sasa una trend IG? Watu wenye hata ni watu, hata mtu mwenye na sasa na best yangu hapa na si mtu wa IG. Watu amefollow hata feedback zake huwezi ona vitu zina trend. Yaani hajafollow vitu za watu wenye exactly.
The main.
Sasa lakini by the way ni God. Hata nikwambie tu kitu. Yaani but naweza sema haikukuwa, naweza pia ambia mtu mwenye, unajua watu wako huku nje, especially madem, unaogopa kuingia hapa ndani ati unajua tu kuna hizi story tu hizi story ziko azina, mi sidhani kama kuna field yenye iko tu easy ati unaingianga hakuna challenges ama nini.
Kweli. True. Kweli.
Naweza ukutane na hii ama utakutana na ingine baya zaidi, ukutane na ingine ni rahisi lakini ni challenging zaidi.
Kweli.
Unaona?
Ssaru, kwanza umesema hata tukiangalia this is a largely male dominated industry, especially Gengetone.
Aha.
Na nakumbuka Gengetone ikianza, the only lady mwenye alikuwa kwa Gengetone was the chick in Rico Gang, Gracie.
Yeah.
Alafu ndo uka come through. Uku feel like hey, hapa kuna challenge my boy child, alafu mimi nimeingia.
Yaani mimi mwenyewe ni jike dume. Mi ati boy child sijui nini hainishtui nawe. Kwa sababu wajua boy child tofauti zetu ni sauti tu. Wewe unazungumza na bass, mimi hata mimi nazungumza na bass pia.
Iko, nimeisikia.
Waona? Sasa mi sioni kwa sababu usanii ni uandishi na uandishi hauko kwa gender yako, kwa akili yako.
Kweli.
Unajua creativity haiko kwa gender, iko kwa akili. So unaweza kuwa hata we ni mbaba wa 60 years na bado ni kuoshe tu, unajua?
Kweli.
So yeah, mi sisemi, mi hainishtuangi ati sijui industry imejaa wanaume.
Boy child, nini? Ah, ah.
Ah, hiyo nayo that is not my problem.
That's not your problem.
Hata wakuje.
Perfect.
Hata mimi watoto wangu labda watakuwa wanaume na watajaa tu kwa hii industry, unajua?
Ehe.
So hainishtui hiyo kwa sababu at the end of the day mimi najuanga creativity iko kwa akili, si exactly.
Kweli, si kwa gender. Ssaru, tuongelee your new music.
Aha.
2020 imekuwa vipi kwako? Makolabo kibao, I see Mr. Tumbler himself. We?
You can see, eh?
Tuambie 2020 imekuwa vipi?
2020 has been, actually naweza sema journey yangu kubwa imekuwa, journey yangu tuseme yani imeanzia 2020. Though ilianza last year, lakini mambo mengi makubwa yamenifanyikia huu mwaka. Unajua, huu mwaka nimekuwa featured kwa makolabo zenye zimenipea mileage sana. It has been a good journey with lessons pia, as in hizo baraka zote zimetokea time ya pandemic. Mpaka unashindwa wa saka ingekuwa ningekuwa hapa kweli.
Ngoja tunakuona huko.
CNN.
Uko fiti lakini Ssaru.
Wa so yeah, ilikuwa yani mi naweza sema venye tu yani venye mwaka ili, unajua mimi corona iliingia kama ndo nimepiga show yangu ya kwanza. Unajua sasa ile ushaonja kapesa ka show kana kuwa
Yeah. Kwa hivyo show hujakulia sana.
show nimekulia, nimepiga hata leo naenda Kitale, kesho na perform huko. Next Saturday niko Isiolo, Saturday ingine niko Malindi, afu kesho yake niko Voi.
Hey. Ni back to back.
Yani niko sana, niko sana.
Hey, hey, Ssaru. Hakuna kukanyaga breaks.
Tunakanya hata niling'oa break yenyewe.
Ni kusonga kusonga.
Nilishaitoa. Sasa hii twende pale tutaangukia, tukikufia huko mbele ni sawa.
Ehe.
Mi nitasema kwangu nilicheza kama mimi, unajua, alafu hii ndo hustle yenye mi nafanya peke yake.
Yeah.
Usanii kwangu ni kazi, as in job job. So siko siwezi sema tunasomea profession fulani ati niseme ati after hapa nita so this is my job na nikomboka manze, kazi yangu ni kukuentertain wewe ndio uniite hapa tena, unajua.
Kweli.
So siwezi stop, siwezi stop, and God willing manze, hii December nitawashtua, mtapanic sana.
Ai, tutatii.
Tati.
Tuambie kuhusu hii collab yako na Okonkwo.
Aha.
Mlipatana vipi na hii song? Tuambie about this song inaitwa Leo.
Okonkwo tukipatana naye, I can tell you that was not the idea. But well, wajua mimi naona kwanza naona watu wengi wananijudge na hii ngoma yangu mpya. Unajua? Lakini mi ndasema nini? Mi ni entertainer. Wacha kwanza nikwambie tulipatana aje na Okonkwo kabla nifike hapo. So yeah, nilipigia Okonkwo nikamwambia nadai ya come through manze, nilikuwa nadai sana kufanya collab na yeye. So yeah, Okonkwo hakuwa na story mob, tukapanga tu session. Kufika akaniambia kuna project fulani nilifanyanga kitambo, nilikuwa naitafutia dem, but sikuwa na dem mwenye, sikuwa naona dem mwenye ana fit sana hiyo. So yeah.
Okay.
So akatoa hiyo, akanisikizisha hiyo project, tukai restructure sasa. Same same instrumental, lakini sasa maneno na venye tuliipanga pia ikawa tofauti, unajua.
Yeah.
I can tell you that was not the idea. Ni venye tu kwa studio vinu vichenjanga.
Vindu vichenjanga kwa ground.
I tell you so. Yeah, tukasema tu wacha tujibambe. Alafu pia mimi nile wajua mafans wangu, mtu wa, yani kama ni ngoja nikuulize wewe. Wewe ulinijua kwa sababu gani? As in ulisikia nini about Ssaru ndo ukasema hata nisikize udem?
Mziki yake na rap game yake iko.
You know? So mi husema kila mtu akona tu reason yake kwa nini alikupenda, unajua?
Kweli.
Kuna mwenye amekupenda juu umenyoa, mwenye amekupenda juu sijui unaka exactly.
Look safi.
So watu nilisikia hadi nimedisiwa kwa track fulani hapo hivyo. Nikasema hata hao wasee sitawaambia any, but watu wana judge. Unajua mi ni entertainer. Kuna mafans wangu wana kitu ambacho wewe unachukia, kitu kichungu kwako ni kitamu kwa mwenzako.
Kweli.
So kama haupendi usisikize basi, unajua?
Ndio.
So yeah, mi nimewatolea muziki. Hii ni ya vijana wenye wanataka kusikia. Na kweli watu wamebambika, watu wangu huko nje kwanza nawapenda sana. Nitawatolea ingine kali sana zaidi ya hii.
Disemba umesema unatushtua.
Ah, ha.
Aha, bala.
Yaani hapo hata tusiongelelee tena.
Ssaru Moffat hapa anasema Moffat Openda Kisisho iko top. Ssaru mambo ngori niko locked in with Miriam Nyaboke.
Thank you.
Endelea hivyo hivyo. Hey, Ssaru wa Manyaru, jina Ssaru wa Manyaru. Toka wapi?
We, okay. Unaona mafans wana text hapo? Waambie wakuambie kwa nini waliniita Ssaru wa Manyaru. Juu anyway ni wao waliniitanga. Mimi as in nililala tu asubuhi nikaamka nikapata naitwa Ssaru wa Manyaru. So Ssaru wa Manyaru. Nobody in Kenya anaitwa Ssaru wa Manyaru. So tuende nalo.
Twende nayo.
So mimi nikaitikia tu, but I bet waliniita hivyo because lyrics zangu.
So people thought ni kuanga madre nikiandika lyrics. But to be honest manze, watu hawajuangi, lakini mi ukuanga sober sana. When I, okay, nakuanga sober all the time. But pia nikiandika ngoma nakuanga sober.
Nimekuona.
Unajua napendanga kufikiria kama wewe venye unafikiria, niingie kwa akili yako. Nataka niimbe nione unajua unaweza kuwa mavitu alafu nikuimbie kitu, mi naona umebambika, kumbe ni mavitu zangu zinanionyesha hivyo, kumbe hata hujabambika, unajua.
Kumbe ubambi.
So ya mi I work nikiwa on my sober mind. Lakini watu waliamua kuniita Ssaru wa Manyaru, so nimeshukuru pia.
We move with it. Ssaru, ambia watu penye wanaweza pata mziki yako, your socials.
Mi unaweza nipata Instagram @Sylvia_Saru, Facebook, go like my Facebook page at Ssaru, Twitter @SsaruSylvia. There is one fake account Twitter inajiita sijui, I don't know, Ssaru tu. We huyo mtu anang'oanga mpaka watu wananiuza, guy Ssaru, kwani haukusoma? That is not, yeah, anachoma manze.
Anachoma.
Manze, Twitter handle yangu ni Ssaru Sylvia. Hizo zingine zenye watu hawajasoma sizijui. Alafu YouTube manze nipateni @SylviaSsaru. Go subscribe to my channel, nifikisheni 100K subs manze.
Kabisa.
Yeah, go turn that notification bell on manze, nikitoa tu mzuka mmoja hivi tayari unakuwa rada mbaya. Nashukuru sana manze, thank you to my fans. Na kwanza naweza anza na kujishukuru mimi mwenyewe kwa sababu yeah, I big up because mimi ndo nilifanya mkanipenda, unajua.
Big up yourself, big up yourself.
Yeah, so shout out to me.
Kweli.
Alafu mafans wangu manze huko nje nawashukuru sana. Shout out to my PA Florence Manga, amekuwa akiplay kwa behind the camera kule. Amekuwa akiplay role kubwa sana, amekuwa akinisaidia sana. My team imekuwa tu, penye nimefika ni wao, unajua. Yeah, everybody that I'm working with, asanteni pia nyinyi, unajua. Kuna
Tunashukuru, mtoe more hits, muendelee kukam.
na mafans wangu wote nawapenda sana manze. Nashukuru sana pia kwa kuniita hapa.